Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu kwa ajili ya kukutana pamoja nawe asubuhi ya leo. Mungu ni mwema ambaye amekulinda usiku wote, umeamka ukiwa mzima pamoja nami. Ndiposa ameniwezesha tuandamane pamoja nawe asubuhi ya leo kwa sababu ya himizo, na ili himizo najua inaenda kukubariki na kukujenga katika imani yako asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asubuhi ya leo umeniwezesha kushiriki pamoja na Mkristo, pamoja na ndugu na dada ambaye saa hii ako katika televisheni ya Pendo. Ninaposhiriki pamoja naye kwa neno lako la asubuhi, Mungu wa majeshi ukaweze kumtia nguvu na kumuinua. Asante kwa sababu usiku wote umemlinda, umemuombea, amefika asubuhi. Asante kwa sababu ninapoanza kutafsiri neno lako, Roho Mtakatifu atashuka na ataniongoza na atabariki kila mmoja, kwa sababu yeye ni Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nataka tusome pamoja na wewe kitabu ni Mathayo 8 mstari wa 2. Inasema, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza nitakasa. Naona huyu mtu alikuja na akapiga makoti akaanza kumwabudu Bwana, akamwambia ukitaka unaweza nitakaza. Maana Mungu asipotaka kufanya kitu katika maisha yako ama maisha ya mwingine haiwezekani. Lakini alimwambia amtakaze ile ukoma ambayo alikuwa nayo, ilikuwa imemletea shida, imemletea aibu katika maisha yake. Hangeweza hata kutembea kwa watu kwa sababu ya ile ukoma. Unajua mpendwa, wakati uko na alama fulani katika maisha yako, unapotoka huko, wale wamekaa vikundi, iwe sokoni, iwe kanisani, iwe kwa barabara, huwa wanaanza kuongea. Na kuongea kwao huwa wanasema ndio yule mwenye ulisikia ako hivi na hivi. Sasa yeye alikuwa na uzito katika moyo wake, amekaa katika nyumba, amekaa bila kutembea kwa sababu ya aibu ya ile ukoma ambayo ilikuwa imemkula. Basi aliposikia sauti ya kwamba Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Mungu, hako mahali ambao alikuwa hiyo siku, aliweza kuondoka na akatembea, akaenda akamwambia akitaka anaweza kumtakaza ili ile ukoma ambayo ilikuwa kwake akaweza kupata uponyaji. Na Yesu kwa sababu ni wa huruma, Yesu kwa sababu ni wa upendo, aliweza kumhurumia, akanyosha mkono na akamtakaza, na ile ukoma ambayo alikuwa nayo mara iliweza kumwondokea, na huyu mtu akaanza kujihisi ya kwamba amepona. Na alipojiangalia katika kioo, aliweza kupata ya kwamba amekuwa kama kawaida, amekuwa kama watu wengine. Ukoma yote ilikuwa imeenda, magonjwa yote ilikuwa imeenda, naye ametakasika. Ninataka Bwana wa majeshi akaweze kukutakasa asubuhi ya leo. Unapoanza kushughulika katika kazi zako, ninataka Mungu wa rehema akaweze kushughulika na maisha yako. Ni ndio sababu nataka tuombe na wewe, na tunapoomba inamaanisha ya kwamba kuna jambo katika maisha yako ambao unataka Mungu akutendee siku ya leo. Na siku ya leo itakuwa siku njema, itakuwa siku ya baraka, kwa sababu unapotangulisha maombi katika kila kitu ambao unafanya, Mungu anakuwa mbele. Hata kama kuna mitego mbele yako, hata kama kuna majaribu ambayo imejiinua, wakati unaomba hiyo majaribu inaondoka na wewe unakuwa salama. Kwa hivyo najua kwamba utakuwa salama kupitia kwa mafundisho ya siku ya leo. Na asubuhi ya leo unapoanza kuamuka, unapotembea, kuwa na imani ya kwamba Mungu wa majeshi anakupenda na anaenda kushika mkono na kutangulia. Najua asubuhi ya leo ni siku ya kanisa, ujiandae uende kanisani. Unapoenda kanisani, omba. Vile tunaanza kuomba asubuhi ya leo, endelea kuomba na uombe kwa lile jambo ambao unaona ya kwamba limekuwa ngumu katika maisha yako. Na Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma. Unaona huyu alipomwambia nataka kutakazika, ukipenda. Bwana alipenda na akanyosha mkono. Leo Bwana nataka kunyoshea wewe mkono katika njia zako, katika biashara, katika watoto wako, katika mume wako, katika mke wako, katika kila njia ambayo unahitaji Bwana akunyoshee mkono na aweze kutakaza. Kwa sababu anapokunyoshea mkono, Mkono wake si wa bure, atakutakasa. Na Mungu wetu alipomtuma Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu, alikuwa anajua ya kwamba amempatia upako na mamlaka, na anaenda kutuponya, anaenda kutufungulia njia, anaenda kutubariki. Najua ya kwamba mpendwa, ulilala pengine na uzito, pengine hata mkukuwa na amani jioni na mzee ama na mke wako. Ninaomba asubuhi ya leo kila mtu samea mwenzako. Unapoamuka tubu, waambie Mungu akusamee, salamiana na yeye. Mnapoamuka mkatembee katika njia ya Ukristo, njia ya utakatifu, njia ya kusameana, ili Mungu wa amani akaweze kuwatawala, akaweze kuongoza maisha yako, akaweze kutawala njia zako zote kupitia kwa msamaha. Maana najua ya kwamba huyu ambaye alikuwa anaitisha uponyaji alikuwa ako tayari ndani ya moyo wake, anajua ya kwamba Yesu peke yake ndiye anaweza mtakasa ukoma, na kweli alimtakasa ukoma ikaisha. Ukoma ya shida, ukoma ya kosa kazi, ukoma ya umaskini, ukoma ya kila aina inatakaswa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tazama mtazamaji ako mbele yako asubuhi ya leo, anataka kuondoka kuanza kushughulika mchana wa leo. Yesu mwana wa Mungu anapoanza kutembea, umtakaze siku ya leo iwe ya baraka, iwe ya ushindi katika maisha yake. Yote ambayo alikuwa anahitaji Bwana umtendee. Wale ni wagonjwa asubuhi ya leo, Baba nakutuma na Roho Mtakatifu wako hawakusa, wanyoshee mkono vile ulionyeshea huyu wa ukoma, nyoshee huyu mpendwa mkono mahali yako akapate uponyaji, kwa hospitali, nyumbani apate uponyaji. Asante Mungu wa majeshi, utanyosha mkono kwa mandugu na wadada ambao waelewani asubuhi ya leo. Utanyosha mkono kwa wapendwa ambao hata wamefungwa hawaingii kanisani, watatoka leo wataingia kanisani katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Nakupa sifa na utukufu Jehova kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, nimekuombea na ninajua kwamba kama utahitaji kuendelea kuombewa, utanipigia simu ama uniandikie ujumbe mfupi, na uki-SMS kwa hii namba ambayo unaenda kupewa, nitakuombea na Mungu wa amani atakutendea. Ikiwa hata unahitaji ushauri, unipigie simu, uni-SMS. Mungu wa amani atanipa hekima ya kuongea pamoja nawe na Mungu atakuinua. Ninataka uniandikie ujumbe, ueleze vile unahitaji na hukumu ambao unapitia. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Mungu amenituma kwa sababu yako ili nikaweze kukuombea pamoja na nyumba yako, pamoja na kazi zako, na Mungu atakusaidia. Nipigie simu mpendwa, ili tuombe pamoja nawe. Na kama unataka nisitaje jina yako, utaandika kwa hiyo ujumbe. Kama unataka nitaje, utaandika na nitaomba pamoja na wewe asubuhi ya kesho katika jina la Yesu.